Watukufu Islam, mama yetu Aisha radhiallahu anha, najua wanawake kwa wivu. Siku moja alikuwa amekaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawataja wake zake, kumtaja Safia mama Aisha, wivu ukampanda, akaambia basi hakutoshe huyo huyo Safia, kijitu wenyewe kiko hivi kiko hivi kiko hivi, akimaanisha ya kwamba Safia alikuwa ni kasira, ni mfupi. Mama Aisha akijiangalia, akapanda Safia kifupi tu, kaambia basi kikutoshe hicho hicho kifupi chako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa, alikuwa akiulizwa ni mwanamke gani unampenda, alikuwa anamtaja Aisha. Mwanamme gani unampenda, alikuwa anasema Abuha, yani Abu Bakar. Lakini kwa kitendo hiki alichokifanya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbadilikia na akamwambia, ya Aisha tu, ewe Aisha, laqad qulti kalimatan, hakika ninaapa umesema neno ambalo lau muzijat biha albaharu, laiti bahari itachanganywa na neno hilo ambalo umelisema, la mazajathu, bahari yote itabadilika rangi kwa neno chafu lilolisema. Kwa kusema tu kumbeza mke mwenzie. Ni wanawake wangapi wanawabeza wenzao kwa sababu ya vile walivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa